Na mtazamaji wa MEATU TV, karibu katika kipindi chako pendwa cha Sakata la Vipaji. Ni utakuwa nami Faudhia Juma mwanzo mwa kipindi hadi mwisho mwa kipindi. Ni kipindi ambacho kinazungumza masuala ya vipaji vya vijana ama watoto ambavyo wanavyo, lakini kuna baadhi ya vijana ama watoto wana vipaji lakini hawavionyeshi vipaji vyao. Leo studio nipo na waimbaji, pia nipo na madansa. Utasikia wana vipaji gani, lakini pia mchango wao katika jamii watautaja hapa. Karibuni kwanza MEATU TV.
Asante.
Nikianza na dada hapa. Dada, kwa majina unafahamika nani, lakini pia jina la kisanii ili mtazamaji aweze kufahamu?
Kwa majina naitwa Zainab Idris. Kwa jina la sanaa nalotumia ni Zildi.
Sawa, kaka hapa.
Naitwa jina langu,
Jina lako halisi, lakini pia jina lako la kisanii ambao unalitumia.
Jina langu halisi naitwa Gift Jackson. Jina langu la kisanii naitwa G Melody.
Sawa, na kaka mwingine hapa.
Asante sana kwa majina anaitwa Isaac William. Ila kwenye jina la upande wa sanaa anaitwa Iski.
Sawa, nikianza na dada hapa. Nini kilikuvutia kwanza kuimba?
Kilichonivutia kwanza kuimba ni toka nasoma kipindi cha sekondari, zile kuimbaimba kwenye talent show.
Ndio.
Unajua kuimba, unajua watu, unajua hivyo. Kilinihamasisha sana kwamba kumbe na mimi na kipaji.
Sawa, na kaka hapa ni mwimbaji.
Ndio.
Sasa ni kipi ambacho kilikuvutia mpaka ukaingia kwenye sekta ama sehemu ya kuimba na sio kudansi ama kuigiza?
Mimi kwanza napenda sana mziki. Napenda sana mziki. Tokea mdogo. Nipo darasa la 6 nilianza mambo ya mziki. Na pia nilikuwa na bro wangu ambaye alikuwa ananihamasisha sana. Naenda naye studio. Basi ndo nikaanza hapo tokea kipindi hicho naimba 2020 na ishirini na ngapi? 23.
Ndio.
Ndo yani hapo ndo nilianza rasmi kurekodi.
Sawa. Niki kwako kaka, wewe ni dansa. Kipi kilikuvutia ukasema mimi nataka kuwa dansa mkubwa, ama kipi ambacho kilikuvutia ukasema nahitaji kuingia kwenye sanaa ya kudance ama kucheza?
Mimi swala la kucheza nimetokea primary. Pale primary kulikuwa kuna dance, alikuwa rafiki yangu. Ila mimi nilikuwa si dance. Ila kwenye mahafali nilienda kudance, umeona? Nilienda kudance pale. Na pale pale nikakuta nimeandikiwa nini? Cheti cha nini? Cha vipaji. Maana nilikuwa nipo kimya muda wote. Nilikuwa sijulikani kama na kipaji Kipaji pale.
Una kipaji chochote.
Walimu wenyewe wakasema kama surprise. Kwa toka hapo ipo sekondari, advance hadi sasa hivi.
Sasa ni nani aliyekuhamasisha kuingia kwenye sanaa hiyo ya kudansi ama hicho kipaji chako cha kudansi? Nani aliyekuwa anakupa support akakuhamasisha kufanya hivi na hivi unakuwa dansa mkubwa?
Support ni kwa mablaza zangu. Mablaza zangu wananipa support sana. Mablaza zangu kabisa ambaye wa damu na naye blaza ambaye naye pia ni dansa. Kwa hiyo toka hapo hadi sasa hivi ndo amenihamasisha hadi sasa hivi naendelea kudansi.
Sawa. Sasa nataka kufahamu ni aina gani ya dance ambayo unaicheza, ama niseme unacheza aina ya muziki gani? Maana wengine wanacheza mapiano, wengine nyimbo za kawaida, wengine gospel, wanakuwa madansa. Kwako wewe una dance kwa nyimbo gani?
Kwa mimi hapa mimi sichagui muziki. Ndio maana nipo dance.
Kokote unapiga.
Nacheza singeli, nacheza mapiano, nacheza nyimbo bongo flava, nacheza kompa hivyo.
Sawa. Sasa kwako wewe kaka, unaimba aina ya muziki gani?
Naimba bongo flava.
Sa ni nani ambaye alikuhamasisha kuingia kwenye mziki? Sawa, umesema kaka zako alikuwa naye anakusapoti. Sa alikuwa anakuhamasishaje ili hata kama mtu mwenye kipaji ukipewa huyo kijana ili uweze kumhamasisha ama aweze kupata ile wio ili aingie kwenye muziki na akiwa anatamani kuwa mwanamuziki?
Alikuwa ananiambia na kipaji cha kuimba, kipaji. Na muda mwingi akiwa anaenda studio lazima nipigie simu. Twende wote.
Sawa. Dada, wewe unaimba muziki wa aina gani?
Bongo Flava.
Bongo Flava. Sasa nataka kujua kwenye nyimbo zako hizo ni ujumbe gani ambao unafikisha kwa jamii?
Ujumbe unaofikisha kwa jamii. Kwanza nimesema kwamba naimba Bongo Flava. Kwa hiyo Bongo Flava haichagui, lakini ujumbe unaofikisha kwa jamii ni kuhamasisha vijana wenzangu kuhusu talanta zao walizonazo, kuhamasisha vitu mbalimbali, kwa kuwa naandika maudhui, nyimbo ninazoimba zina maudhui mbalimbali. Kwa elimu, kipaji walivyonavyo, kujiamini, kumkumbuka Mungu pia. So
Kwa hiyo kwenye nyimbo zako hamna nyimbo ya mapenzi? Maana Gen Z sasa hivi wapo kwenye sekta ya mapenzi kwa wingi sana.
Mapenzi lazima, kwa sababu ushasema ni Bongo Flava, kwa mapenzi lazima yawepo.
Sawa. Kwa hiyo kaka, ni aina gani ya muziki ambao unaimba? Bongo Flava, sawa. Ni maudhui yako unafikisha kwa jamii ni aina gani ya maudhui ya mapenzi, kuhamasisha vijana kufanya kazi ama vipi? Maudhui gani?
Mapenzi.
Ya mapenzi. Nilikuwa nasubiri hicho, nilikuwa na tu, yaani usingesema mapenzi ningekataa. Sasa nataka kufahamu kwamba kwako wewe dada, ukipewa nafasi ya umchague msanii yoyote hapa Tanzania ufanye naye collab ya muziki, ungemchagua msanii gani na kwa nini?
Jibu ni pesa sana, ni Zuchu.
Zuchu.
Zuchu kwa kweli nampenda sana, na hata nikiwa naimba ni nyimbo zake nyingi huwa ndo naimba.
Kwa nini umemchagua Zuchu? Kwa nini usimchague Nandy au usimchague Malkia?
Zuchu cha kwanza yupo moyoni, ni mpenda roho, nampenda sana. Nyimbo zake ni nyepesi, yani yuko kote kote. So unaona kibao kata anaimba Bongo Flava nini, kwa ni ananihamasisha sana.
Sasa kwako kaka, msanii gani umepewa nafasi umchague msanii ufanye naye collab ya muziki wako, ungemchagua msanii gani?
Marioo.
Marioo.
Ndio.
Kwa nini hujamchagua Diamond na msanii mkubwa hapa Tanzania?
Nampenda sana Marioo.
Kwa sababu anaimba nyimbo za mapenzi. Kwanza hapo unaonekana. Kwa nini hujamchagua Mbosso?
Mbosso pia nampenda, lakini nampenda sana Marioo. Jinsi anavyoandika nyimbo zake.
Sawa. Ningependa nani ambaye anakusaidia kuandika hizo nyimbo ama unaandika mwenyewe?
Ni mimi, naandika mimi.
Ni ugumu gani ambao unaupitia kwenye kuandika hizo nyimbo? Maana wasanii wengi hapa Tanzania wanaandikiwa wenyewe ni kuimba. Sasa kwa wewe umesema unaandika mwenyewe. Sasa nataka kufahamu ule ugumu ambao unaupitia kwenye kuandika hizo nyimbo.
Ugumu hapo nikishaandika nyimbo. Ugumu upo kwenye kutafuta melody.
Sawa. Sasa nihamie kwa dance hapa. Ungepewa nafasi ama niseme nafasi ya kumchagua dansa hapa Tanzania, yaani hata uwe naye au muwe mnafanya naye mazoezi ya kudansi ama atoe nyimbo mdansi wote.
Hapo mimi dansa, madansa wengi umeona.
Yaani mchague mmoja tu katika wote hapa Tanzania.
Hapo mimi nitamchagua bro. Bro wangu mwenyewe.
Bro wako.
Anaitwa Credo Dancer. Umeona?
Sawa.
Nitamchagua Credo maana hivyo.
Sawa.
Anajua kila kitu.
Kwa Chino huwezi ukamchagua?
Chino hivyo, yani Chino, upande wa Chino. Chino kufanya naye kazi unaweza ndio ukaenda kufanya naye kazi, ila umesema kumchagua mtu mmoja.
Lazima uchague Blood.
Lazima kwanza nimchague ndugu.
Sawa. Malengo yako sasa ni yapi? Kwenye miaka 5 katika dansa yako unaiona wapi? Ama niseme malengo yako unaona wapi?
Na mimi sio muongo. Mimi dance yangu sijaona miaka mingi hivyo. Nimeona tu miaka michache sana. Yaani mimi na miaka yangu miwili tu nimefanya miwili.
Miwili unakuwa dansa mkubwa hapa Tanzania.
Miwili. Yaani haiwezi ikavuka hapo.
Sawa. Umesikia mtazamaji, miaka 2 kwake amejiwekea anakuwa dansa mkubwa. Sasa kwa kweli dada, miaka 5 unajiona uko wapi katika sanaa yako ya kuimba?
Kwanza malengo yangu kabisa. Kwanza nimalize kusoma.
Ah, bado unasoma? Ah, upo elimu gani upo sehemu gani ya elimu? Chuo gani?
Chorus Mtwara.
Ah, sawa. Lakini umekuja mapumziko Dodoma.
Kwa mapumziko ndio natumia muda kuimba.
Sawa. Kwa kweli kaka, malengo yako unaona wapi katika miaka 5 ijayo? Utafika mbali?
Nitafika mbali sana. Ndio.
Sasa malengo yako
Miaka 5. Mwaka huu.
Mwaka huu? Sawa. Ushachukuliwa kodi hapa. Mwaka huu mtamuona msanii mkubwa sana huyu hapa ajaye. Sasa cha mwisho ama niseme tufike tamati mwa kipindi chetu, lakini lazima tuende mapumziko ndipo tuje tufunge kipindi chetu. Mtazamaji, tunaenda mapumziko mafupi, tukirejea tunaendelea na sakata la vipaji katika vijana hawa ambao wamefika hapa hapa studio ya MEATU TV. Endelea kusubscribe MEATU TV, kufollow, kucomment na kulike.
Mbele ya kuku kuna kuku, nyuma ya kuku kuna kuku, katikati ya kuku kuna kuku na mbele yao kuna kuku. Je, kuku wako ngapi?
Sita.
Okay, wewe mcheza ni shabiki wa timu gani?
Simba Sport Club.
Nitajie wachezaji watano wa Simba.
Watano tu wa Simba?
Eh.
Basi wako wengi, Yusuf Kagoma, Kibabage, Clatous Chama, nini Gueye, Selman Mwalimu. Hapo sasa washafika hao na wamezidi.
Turejea tena baada ya kupata mapumziko mafupi ya kuvuta pumzi na kushusha maji kidogo. Sasa kwako dada, nianze na wewe. Una albamu ngapi za mziki ama nyimbo unazo ngapi umeimba?
Kwenye album, album hapana bado.
Bado.
Ya, ila kwenye nyimbo ndio hivyo, huwa mshikaji wangu hapo huwa ananishirikisha, tunaimba pamoja hivyo. Nyimbo kadha kadha.
Sawa, kama mnashirikishana sasa, nahitaji sasa muimbe wote ili mtazamaji wa MEATU TV aweze kusikia vipaji vyenu na aweze kama kusupport vipaji vyenu ambaye anatutazama sasa hivi. Imbeni, uwanja wenu sasa huu hapa. Aya kaka, anza, umepewa nafasi na girls hapa.
Kazi ya Mungu imeonekana, wachawi wameshindwa, vita majungu imeshindikana, vita ni kali tumeshinda. Haikuwa rahisi, ila Mungu akishapanga huwezi pangua. Wanatamani kwa sisi wamejaa wivu, wakati jana walituzingua. Ni leo leo I'm gonna marry you baby, ni leo leo I wanna marry you, oh baby mon amour, mon amour.
Tabidi tuitikie monamo eh?
Eh.
Aya, sawa.
Oh baby mon amour, Mon amour, Ma chérie mon amour,
Monamo. Mon amour. Monamo.
Mon amour, Oh baby mon amour, Mon amour.
Monamo. Monamo. Mon
G Melody, Dodoma stand up, mabani uwe, eh, eh. Mabani uwe, uniteke mzima mzima, nimelizika mwenzenu, yeah. Tabani mie, penzi shoti ukigusa mazima, nazalilika mwenzenu, ndege situa.